Yes.
Mimi kuna zile biashara sijui zinaitwa vipi, lakini kuna zile nikikuleta wewe, ukimleta mwingine sijui mimi na percent inakuwa ya kwangu.
Unamleta na mwenzio na mwenzio akamleta mwenzio, pasenti inakuwa ya kwako. Alafu na wewe aliyekuleta pasenti pia inakuwa ni yako, yani kama ka chain fulani.
Kama kacheni fulani nishaambiwaga sana hizo, lakini sijawahi kuona mtu ambaye mwanangu nimetoboa kutokana na ile biashara. Hapana. Naona kabisa hapa naingia sehemu ambayo nitapigwa kitu fulani hivi kizito. Kwanza sielewi na wako vipi. Ukimleta mtu mmoja si una
Mimi hadi kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anafanyaga zile. Lakini kila nikimuona, mbona mimi namzidi sasa? Mimi nazidi kutoboa, yeye ananiambia tu kila siku, bwana unajua sasa hivi na dola 100 ngapi? Bwana sisi haya. Sasa hivi watu wangu wametimia, namuona azurura na kibegi tu daily.
Zangu zinasoma. Hapo pia ukiangalia na historia ya watu waliopigwa wengi kutokana na hizo biashara.
Baadaye akaja akaniambia, ah bwanangu achana na ile issue, hata hamna kitu sijui nini. Nikamwambia ha.
Alafu bad enough ni kwamba si bad enough, si nisemeje, kila siku zinakuja mpya. Despite watu wanapigwa lakini bado zinakuja na watu wanaingia kama.
Kuna wana wanazitengeneza zile, wamekaa sehemu.
Unaona? Kuna mwana tu kaka zake.
Wanarudi kutoka nje huko na suti zao, wanakuja wanaitaga ma conference yale. Akishaita wale ma conference, yule jamaa ndo anakuwa anatengeneza ule mpunga mwingi sana.
Yeah.
Akimaliza anabeba ofisi yake, anaenda nchi nyingine.
Na of course huwezi kumfunga kumtafuta kwa sababu uliingia mwenyewe, uli accept terms and umekula kidogo lakini ukilinganisha ulicholiwa.
Unaona unakuwa umekula lakini kidogo. Yule ambaye jala ni yule wa mwisho kabisa kule chini.
Ambaye bado hajamleta mtu.
Anatafuta watu naye.